Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na mahusiano yetu au ukaribu wetu na wananchi wetu tunaoongoza, Mheshimiwa Spika. Kwamba unaweza ukashangaa, waheshimiwa wabunge, unaweza ukashangaa kwenye maisha ya kawaida, Mtanzania mwananchi yuko kwenye maisha yake ya kawaida, harakati zake za kimaisha, lakini akaona gari tu la polisi linapita akashtuka, au pengine mpaka akajificha. Waheshimiwa wabunge, unaona, msicheke waheshimiwa wabunge, hii ipo kabisa. Nawaambia sasa hii ni nini Mheshimiwa Spika? Hii kama sio nzuri, je, kwa nini ipo na imetengenezwa na nini Mheshimiwa Spika? Inatupa kuwa mbali na wananchi wetu, kwamba tunatengeneza umbali kama uadui. Kunakuwa kuna mpengo kubwa sana baina yetu sisi, yani gap ni kubwa sana Mheshimiwa Spika. Kwa inajikuta tunakuta tunashindwa kwenda sawa nao hata pale tunapokuwa tuna mabajeti makubwa, tunataka labda tujenge kwa mambo yatakuwa, uchumi utakuwa hivi, tunakuwa kama tuko lugha gongana, tunakuwa tunagongana kwa sababu pia hatuna mahusiano mazuri. Wazo langu ni nini Mheshimiwa Spika? Kwamba labda pengine tunaweza tukaangalia kila mkoa litengwe eneo kubwa, itengenezwe garden kubwa nzuri ya kuvutia, kuwe kuna sehemu nzuri ya kukaa, maybe watu tulivu kukaa kuzungumza, haya, kuwe kuna vitu vizuri ambavyo vitawavutia watu au watu watafurahia kuwepo pale, iwe ni positive theme fulani ambayo inakuwa ni ina encourage watu ambao wameenda pale kuongea maybe vitu positive. Inatengwa siku maalum katika baada ya miezi 3 kwa mwaka. Viongozi wanakuwa na siku maalum ya kwenda kukutana pale na wananchi wao kimkoa. Dar es Salaam inafanyika Dar es Salaam, Mwanza inafanyika, Mbeya inafanyika, Iringa inafanyika na mikoa mingine. Iringa, amini wapi, Singida na kadhalika. Inafanyika ile, viongozi wanakutana pale, wakurugenzi, wabunge, viongozi kubwa wa taasisi mbalimbali za kiserikali, pengine wazee wa dini, amini maaskofu, wanakutana pale, wanapiga story na wananchi wao. Inakuwa ni siku fulani ya amani, siku fulani positive. Viongozi wanajitokeza pale wakiwa wako humble, wanaongea na wananchi wao, mwananchi anamfuata kiongozi anayempenda, anasema naye jambo lolote. Inatusaidia kuwa pia na sisi viongozi inatusaidia kuwa nao karibu na kuwa mentor sasa, kwa sababu huwezi jua mtu atakuja kuongea na wewe nini. Mtu anaongea na Mwigulu Nchemba, mwananchi tu wa kawaida. Ni jambo fulani zuri la heri, yani wananchi na wenyewe wanaanza kuishi, tunaanza kuishi katika wao, wao nao wanaishi katika sisi, yani tunakuwa tunaishi pamoja, tuna connect. Itatusaidia Mheshimiwa Spika kuondoa huu wigo mpana ama ili gap kubwa na hii kuweka hofu ndani ya wananchi wetu. Itatusaidia sana kutuweka pamoja Mheshimiwa Spika. Asante.